Wa Kenya ni kuwa serikali ya kaunti ya Vihiga kwa ushirikiano na shirika la Nutrition International mapema leo imezindua rasmi sera maalum ya kuzingatia afya bora kwa jamii katika kaunti hiyo ili kupunguza kuenea kwa visa vya utapiamlo. Akizungumza rasmi wakati wa uzinduzi, gavana wa kaunti hiyo Daktari Wilber Ottichilo amesema kuwa licha ya suala la afya kuwa lenye msingi siku zote, huwa limepuuzwa kwa asilimia fulani wananchi wanapowasilisha matakwa au hoja za maendeleo kwa viongozi na serikali kwa jumla.
Serikali ya kaunti ya Vihiga kwa ushirikiano na shirika la Nutrition International imezindua rasmi mpango au sera maalum ya kuzingatia afya bora kwa jamii katika kaunti hiyo. Akizungumza rasmi wakati wa uzinduzi wa sera hiyo, gavana wa kaunti hiyo Daktari Wilber Ottichilo alipigia upato mpango huo akisema kuwa licha ya swala la afya kuwa lenye msingi siku zote, huwa limepuuzwa kwa asilimia fulani wananchi wanapowasilisha matakwa au hoja zao za maendeleo kwa viongozi na serikali kwa ujumla.
I want to thank the Department of Health who have worked tirelessly to mainstream nutrition in our country, in our county, and also across our departments, which has remained a forgotten subject in many of our discussions. When you listen to programs being prepared, nobody talks about nutrition, but people talk about roads. Like the other day with my MCAs, we were all very seriously saying we want roads.
Hata hivyo, gavana huyo hakusita kusema kuwa serikali za kitaifa na zile za kaunti huwa zinapoteza mamilioni ya fedha kwa njia tatanishi pasi na kuzingatia changamoto za afya bora zinazoikumba jamii.
And for that reason, as we have heard from the policy that we are launching today, we are losing a lot, millions of shillings, because we are unable to take care of nutrition challenges within our population. And therefore, if you tabulate the amount of money we are losing as a county, like for us as a county, you have been told that we are losing about 97 million annually.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu shirika la Nutrition International hapa nchini Martha Nyagaya alisema licha ya kaunti hiyo ya Vihiga kuwa na visa vingi vya kuenea kwa utapiamlo, serikali ya kaunti imejizatiti na kuwekeza mikakati kabambe ili kuhakikisha mpango huo wa afya na lishe bora unafaulu, hali kadhalika kuwajibikia matumizi ya fedha vilivyo.
We have about a quarter of our children in Vihiga County who are malnourished, and Vihiga is ranking among the top counties with malnutrition. However, the type of malnutrition in Vihiga is a bit different. It is not hunger, because this is a food secure county. It is called stunting, and it leads to too short children for their ages. Now, the other reason why we selected Vihiga County is the political commitment in this county. And Governor Ottichilo and the team of Waziris here have demonstrated supportive, enabling environment for the program to work. And the third reason was a capacity assessment that we were doing in a number of counties, and Vihiga emerged as the top 10 counties with political will and good capacity, as well as systems in place.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo alibainisha kuwa wahudumu wa afya katika jamii watawezeshwa kiujuzi na rasilimali ili kuhakikisha jamii inazingatia mpango huo wa kupunguza visa vya utapiamlo.
So empowering the community health workers with capacity development, with tools, with equipment for screening, and with behavior change interventions, because the problem in Vihiga is not a complete absence of food, it is our food choices, it is the selection and combination of the diets at household level.
Daniel Dembede, LookUp TV, kaunti ya Vihiga.